Kutoka haswa kwa huyu mbunge wa Kiminini Bwana Chris Wamalwa.
Naam, asante sana. Ni kama ulivyosema, hii leo adhuhuri tutajua mbivu na mbichi kuhusiana na mswada wa kubadilisha tarehe ya uchaguzi kutoka mwezi Agosti hadi Jumatatu ya wiki ya tatu mwezi wa Disemba. Mswada ama pendekezo la mswada ambao umewasilishwa na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa, kuna sababu kadhaa ambazo aliweza kuzitoa, na sababu mojawapo ni kwamba kufanya uchaguzi mwezi wa Agosti unaathiri shughuli za masomo. Kumbuka kwamba mwezi Agosti ndipo siku ama ndipo mwezi ambao wanafunzi wengi wanafanya mtihani wao, na huenda kwamba uchaguzi kama kutakuwa na marudio kama ulivyofanyika kwenye uchaguzi mkuu uliopita, huenda anasema kwamba ukaathiri shughuli za masomo. Na ilivyo sasa, niko na mbunge huyu ambaye atatueleza kwa kina sababu kuu za kuweza kubadilisha tarehe hii ya uchaguzi. Karibu sana Bwana Chris Wamalwa, tuweze tu kutueleza sababu zipi haswa zimearifu wewe kutoa pendekezo hilo la kubadilisha tarehe ya uchaguzi.
Ya kwanza, kitu ya muhimu sana ni upande wa masomo ya watoto wetu. Tunajua ya kwamba watoto wetu wa standard 8 na wa form 4 wana prepare mtihani wa KCPE na KCSE. Na tunajua ya kwamba katika uchaguzi tunatumia shule kama zile vituo za kupiga kura, na wakati kama huo tuna prepare makampeni zinakuwa mingi, na unaona ya kwamba hizi mashule wakati ya mtihani zinakuwa affected. Kwa mfano last year vile tulifanya mambo ya August, mliona iliinterfere sana na ile calendar ya KCPE na KCSE. Sasa hatutaki tufanye vile, na ili vile nileta hii proposal yangu ya legislative proposal ikakuja katika bunge. Unajua, kulingana na katiba kifungu 118 inasema ya kwamba iwapo unaleta kutunga sheria yoyote lazima uhusishe wananchi wa kawaida in form of public participation. Sasa hili swala lilipelekwa kwa kamati ya Justice and Legal Affairs ya bunge, ikaenda katika kaunti zote 47 za Kenya kuuliza wananchi wa kawaida wangependelea uchaguzi usongeshwe kutoka August ama December ama la. Na ile analysis ilivyofanywa, tunaona kwamba almost 80% walisema ya kwamba wanaunga mkono, wanataka uchaguzi usongeshwe kutoka August kwenda December. Na sio wananchi peke yao, different bodies vile vile ziliitwa. Tulikuwa na mambo ya LSK, Law Society of Kenya, mambo ya FIDA, kulikuwa na KNUT, kulikuwa na KUPPET na watu mbalimbali. Na vile tuliona hii ripoti ya Justice and Legal Affairs Committee ya kuona ya kwamba wamependekeza, wananchi wanapendekeza, hata ndio ikanipatia nguvu more ya kusema lazima tuende mbele. Na second reading tumedebate katika bunge, uliona wabunge wengi sana walikuwa wanafanya nini? Wanapeana support. Na sio tu ati kusema ni kwa sababu ya kura ya kuinterfere na KCSE na KCPE. Kuna sababu zingine. Sisi tukiwa katika East African region, tukiwa na Uganda, Tanzania, tukiwa na Rwanda, Burundi, tuna ile agreement ya kwamba wakati wa bajeti inasomwa siku moja mwezi wa Julai, na iwapo tutakuwa na uchaguzi in August itainterfere vile vile. Na uliona hata last time bajeti ilikuja different timing, wakati huo parliament haitakuwa hapo ikifanya those approvals, so ina interfere na ile obligation yetu. Sasa ndio sababu tukasema twende December. Vile vile ukiangalia hii Kenya, tourism is very important. Watalii wengi wanatoka nje wanakuja hapa mwezi yenye iko peak sana, yani yenye watalii wanakuja wengi ni mwezi ya 8.
Na kuna wale pia ambao wakosoaji wako wanasema kwamba hiyo ni njama ya wabunge kujiongezea miezi minne, ikizingatiwa kwamba ukiongeza miezi minne itafika mwezi wa Agosti.
Iwapo kama ingekuwa kujiongezea, then hatungekuwa na mtu wa kupinga. Watu wote wangesema hii ni afadhali kwetu, wacha twende hivi. Lakini lazima uchungulie hapo awali. Hiyo sio mara ya kwanza hii bili kukuja. Mara ya kwanza ilikuja na Mutula Kilonzo mwenyewe, the late. Mara ya pili ikakuja na Mheshimiwa David Ochieng. Hili ni swala limekuwa, hii ndio naileta mara ya tatu na iko tofauti na hapo awali, kwa sababu public participation. Hapo awali ilikuwa inakuja na tujapata ripoti, na sasa hivi kwa hii parliament ya sasa, speaker kwa standing orders umeamua ya kwamba kabla debate haijakuja katika bunge on the second reading, lazima tu table Public participation report ya kuonyesha mwananchi wa kawaida anataka nini.
So una ushawishi wa kutosha kwamba wabunge wataunga mkono mswada wako?
Absolutely. Mimi sina shaka. Umewahi kuona Wednesday parking magari inajaa hivi asubuhi? Hujawahi ona? Hiyo ni kuambia ya kwamba wako tayari. Hata Mheshimiwa Sudi unaona ndio ule ameingia kabisa. Eh? Wabunge wamekuja kwa wingi, na kwa sababu ya public participation report ya Justice and Legal Affairs Committee yenyewe ilionyesha mwananchi wa kawaida anapendelea uchaguzi iende December, isiinterfere na watoto wetu wakati ya kuprepare mtihani. Sasa utaona afternoon, I have no doubt tutakuwa na manamba za kutosha, na kwa sababu hii ni constitutional amendment inataka minimum ya 2/3 majority, 233. Kuna wengine doubting Thomases wamesema hata tutapata namba. Ona hakuna parking. Wewe umeona vile magari imejaa bwana.
So kuna hakika.
Sasa mimi nakwambia niko na hakika leo ni leo tutakuwa na nambari. Hata mheshimiwa anataka aongee, muite pia aongee kidogo.
Na Beki, umesikia mheshimiwa wa Kiminini mbunge Chris Wamalwa anasema kwamba ana uhakika kwamba pale mswada wake utakapowasilishwa kwenye kikao cha bunge ataweza kupata idadi inayohitajika, idadi ya wabunge 133 ama thuluthu mbili ya jumla ya wabunge 349. Iwapo mswada huu utapita, Beki, Nick Wambua, ni kwamba iwapo mswada huu utapita inamaanisha kwamba utawasilishwa kwenye bunge la Seneti, bunge la Seneti ambapo fanya uchaguzi pia kuweza kupitisha. Wakiupitisha basi maspika wote wa mabunge yote mawili, bunge la Seneti Ken Lusaka na mbunge wa bunge la Taifa Justin Muturi watawasilisha mswada huo kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye atautia saini ili uweze kuwa sheria. Niko na mbunge hapa ambaye ataweza kutueleza iwapo yeye ako kwenye vuguvugu la kuunga mkono kubadilishwa kwa tarehe ya uchaguzi. Mheshimiwa, karibu sana. Unaunga mkono mswada wa kubadilisha tarehe ya uchaguzi?
Mimi naunga mkono kabisa, tubadilishe hii date ya Disemba, ndio mzuri kabisa. Imetufaa miaka yote hiyo, miaka 50 tumepiga kura Disemba na imetufaa kabisa. Sioni kwa nini mwezi wa 8 umekuwa na shida mingi, tuna disrupt mambo ya shule na kila kitu. Kwa hiyo December is the right time to vote.
Kumekuwa na hoja kwamba huenda ikakosa kupata idadi hitajika ya wabunge 233. Kumbuka kwamba juzi tumekuwa na mswada wa fedha ambao ulikosa kupata idadi hiyo. Itakuwaje sasa wataweza kupata idadi hiyo ikifika kwa swala la kubadilisha tarehe ya uchaguzi?
Tuna imani kwamba tutapata idadi, ingawaje najua kuna shida kidogo, lakini tuko na imani kubwa kwamba wakati huu tutaenda kufaulu.
Naam, hapa pia kuna mbunge Oscar Sudi ambaye atatueleza iwapo yuko kwenye vuguvugu la kuunga mkono au kupinga tarehe ya uchaguzi kubadilisha. Mheshimiwa Sudi, karibu sana KTN News. Pia uko kwenye vuguvugu lipi haswa?
Mimi nataka niseme ya kwamba kwanza hiyo msaada tumeongojea sana, kwa sababu tunataka kura iwe wakati watoto wamefunga shule, kila mtu ako na nafasi nzuri ya kupiga kura. Na unajua pia hii Kenya yetu lazima tuambiane ukweli. Ikifika siku ya kupiga kura, unapatanga mtu mwenye anaishi Mombasa, anafanya kazi Mombasa na ni mtu wa Eldoret ama ni mtu wa Nyeri ama ni mtu, kila mtu anataka kwenda nyumbani. So tunataka tujumulishe hii mambo yote wakati ya Krismasi, wakati ya likizo ya watoto na mambo yote hiyo. So hii kura ya leo, hata hiyo sio swali, hiyo ni jibu. Tutapiga hiyo.
Lakini mlikosa kupata idadi hiyo wakati walikuwa wanapitisha mswada wa fedha, wabunge idadi haikufikia 233. Mko na uhakika kwamba mtapata idadi hiyo?
Unajua idadi ya fedha, these are two different issues. Unajua ile ya fedha ilikuwa na changamoto yake pia, kwa sababu mtu kama mimi nilikuwa upande ya kusaidia tupate fedha katika nchi yetu, na kuna wale walikuwa wanapinga na kila mtu alikuwa na reasoning tofauti. Hii na ile ni kitu tofauti sana, kwa sababu hii ni kitu ni obvious. Tunataka yani ipelekwe Disemba, wakati watoto hawako shule, wakati hakuna mtihani, wakati kila mtu ako na ile sasa muda ya kurelax, ili uchaguzi wakati hata wanahesabu kura kila mtu ako kwao. Hiyo ni mzuri. Hiyo ndio tumesema sisi wote kama wajumbe, hata sisi wengine hatupatikanangi kwa hii bunge ovyo ovyo, lakini leo tutakuja kupitisha hiyo. Hiyo ni kama ile ya fedha.
Naam, Nick, pia kuna mbunge wa Kipkelion West Hilary Kosgei pia ambaye amejaja hapa kuhusiana na suala hilo la kubadilisha tarehe ya uchaguzi. Mheshimiwa, kumekuwa na juhudi kadhaa za kubadilisha tarehe ya uchaguzi. Mwanzo ilianza na aliyekuwa mbunge wa Mbooni marehemu Mutula Kilonzo, kisha akaja aliyekuwa mbunge David Ochieng. Ni vipi mnahisi kwamba mnaweza badilisha mkondo ambao umeonekana kufeli, mtaweza kupata idadi inayohitajika?
Kwanza ijulikane ya kwamba hii ndio mojawapo ya dosari na kasoro za wakati wa kutengeneza katiba. Wale wa committee ya experts bado hawakusikia maneno ya wananchi.
Walifanya katiba ambayo tunaita cut and paste. Wanaangalia katiba za dunia, wanakuja kutuchanganyishia na kuweka cut and paste constitution. Pahali walitoa hii ni wakati wa independence, the first election ile ya August, inaitwa August House. Wakasema iwe wiki ya pili wa mwezi wa 8 bila kuweka maanani matakwa na mahitaji ya Wakenya. Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa sana ya kwamba wakati wa utawala wa Rais Daniel Arap Moi wananchi walikuwa wanapiga kura wakati wa Disemba, alafu watu wakaenda Krismasi, Januari ikifika watu wamejipanga, wamesahau mambo ya elimu wa uchaguzi. Sasa maisha ya kawaida inaanza. Mwezi wa 8 ni mwezi ambao ni wa tamu ya mwisho katika kalenda ya mitihani na shule. Wakati mwingi watoto wanajitayarisha kwenda kufanya mitihani muhula huo, alafu uchaguzi labda unarudiwa mwezi wa Oktoba wakati kuna mtihani, wanafunzi wako mtihani katikati. Na ukiangalia matokeo ya mtihani wa mwaka uliopita, Matiang'i alijitokeza, watoto wanafunzi wengi walianguka sana. Inaweza kuwa psychological ya kwamba pia hawa watoto na hawa wanafunzi walichukuliwa na muda wa uchaguzi, wakasahau kujitayarisha kwa mitihani yao. Kuzuia mambo kama hayo siku zijazo, tunasema ni bora na ni heri wananchi wa Kenya waende katika uchaguzi mwezi wa Disemba, wiki ya pili, ili tufanye hiyo. Baada ya hiyo tuende tusherehekee Krismasi tukiwa na uongozi mpya na rais mpya. It is only fair for the people of Kenya and the country at large. Hii pia itaonyesha ya kwamba wakati tunaimba hii mabadiliko ya katiba, hii ikipita leo itaonyesha Wakenya kuwa kuna mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika katika ndani ya nyumba bunge bila kwenda referendum. So kupitia ushindi wa leo tutaangalia kwamba kabla ya kufikia ile maneno ya plebiscite ama referendum, tutakuwa tumepanga tuone ni gani inaweza kubadilishwa bila referendum na ifanyike. Asante sana.
Naam, Nick, umeyasikia kutoka baadhi ya wabunge ambao inabainika kwamba wengi wao wanaunga mkono pendekezo hilo la kubadilisha tarehe ya uchaguzi, lakini ifikapo mwendo wa saa 8:30 kikao kitaweza kuanza rasmi na tutabaini iwapo wataupitisha mswada huo ama wataupiga ama